الله أطلبك يا خير والي، جد علينا بأكبر عطية.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Tukiendelea kuelezea namna gani haitakiwi mtu awe ni dhahia ya shubha, yani a sacrifice katika shubha ya kuonesha kwamba ni lazima kulinganisha watu, kufanyia usawa watu wote katika vitu vyote kwa bila ya kuvua, yani bila ya kubagua, kusema haiwezekani watu ni sawa kwa kuwa wameumbwa na Mwenyezi Mungu, watu ni sawa kwa kuwa yatakiwa uelewe kwamba wewe ni binadamu na wao ni binadamu, lakini lazima utofautishe kuweka uadilifu. Aliyesoma si kama mjinga, anayejituma si kama mvivu, anayefanya mazuri si kama anayefanya mabaya, anayesaidia si kama ambaye hasaidii, anayetoa si kama ambaye ni bakhili. Kwa hiyo itakuwa tumedhulumu sana tunapokuja kusema kwamba watu wote bwana, hakuna tofauti ya watu. Hii itakuwa sio sawa. Hata nikikupa mfano, haitokuwa ni sawa wala haikubali katika akili mwalimu wa madrasa awasomeshe wanafunzi siku za kuwasomesha, inapofika wakati wa mtihani awafanyie mtihani testi wale wanafunzi kwa kuwapa masala mengi, na awaambie wale wanafunzi mtihani kuna masala tunataka mfano 20 haya, na tunataka kila mmoja akiajibu katika kila swala moja lijazwe katika karatasi moja masala 20 kwa karatasi 20. Baada ya hapo wale wanafunzi kujua mtihani utakuwa ni siku gani, wenye kujitahidi ambao hawakulala waache kulala, ambao walikuwa wakicheza waache kucheza, ambao walikiacha entertainment zao waziache zote kwa ajili focusing yao na mtazamo wao, wajue kwamba mtihani huu ndio kila kitu kwetu sisi. Wajitahidi wenye kujitahidi kwa kutolala, kwa kusoma, kwa kufanya revision kila saa, alafu aje mwalimu aseme hawa wote ni wanafunzi, nitawapa alama aina moja. Ni nini? Aseme mwalimu yeye apenda kufanya usawa, tutamwambia huyu mwalimu amedhulumu katika jambo kama hili. Tutaweza aje kujua tofauti ya mtoto aliyojitahidi na asojitahidi, mtoto aliyefahamu na asiyofahamu, mtoto aliyeelewa na asiyoelewa, mtoto ambaye kwamba ameacha kazi zote, yule ambaye kwamba anajitihadi na yule ambaye kwamba ni mvivu. Kwa hiyo mwalimu kufanya jambo kama hili, tutamwambia wewe mwalimu umedhulumu. Ndugu wasikilizaji, uadilifu ni kitu kweli chatakikana, lakini haimaanishi uadilifu ni ufanye usawa katika kila jambo. La, haiwezekani tuseme wezani wa dhahabu na wezani wa mawe. Mtu akakwambia bwana, nenda kanunulie dhahabu kilo 1 au gramu 500, wewe umletee mawe au chuma gramu 500. Mwambie si muhimu ni gramu 500, lakini hii ni dhahabu na hichi ni chuma. Kadhalika tunaposema hichi chuma ni gramu 500 na hii dhahabu ni gramu 500, je, zikiwa zimelingana katika wezani ndo zimelingana katika thamani? La. Kwa hiyo haimaanishi kusema huyu mwanamume na huyu mwanamume, kwa hiyo hawa ni sawa sawa katika kila jambo. La, huyu lazima atakuwa kiakili, kwa kufahamu, utendakazi wake watafautiana. Kwa hiyo kuna usawa na uadilifu, hivi vitu tofauti. Vitu vaweza kuwa viko sawa, lakini Huwezi kuviadil, yani huwezi kusema hichi ndicho hichi hichi, kinaweza kuwa ndicho kile kile, kinaweza kuwa kina tofauti. Mimi naweza kuwa ni mwanamume na mwingine nikawa ni mwanamume, ni sawa kwa tukabaina mimi na yeye mwanamume na yeye mwanamume, lakini yeye ana dori, ana play part yake katika kuutumikia Uislamu, na mimi na play part yangu katika kuutumikia Uislamu. Mimi na play part yangu katika kutumikia ubinadamu, yeye ana play part yake katika kutumikia ubinadamu. Kwa hiyo hapa tutakuwa hatuko sawa. Na tukiangalia ambao kama sisi ni waumini, namna gani Qur'ani imekuja kubainisha na kuweka mizani na kipimo cha kila kitu kwa mahala pake. Hebu tuangalie vizuri katika hii aya ambayo kwamba nitaisoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, Allahu alladhi anzala alkitaba bilhaq, Mwenyezi Mungu ni yule ambaye kwamba aloiteremsha Qur'ani kwa bilhaq, kwa ukweli, wal mizana, na akateremsha mizani. Mizan makusudio yake yani uadilifu, kwamba kila kitu kitapimwa kwa namna ya itakiwavyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia yeye ni yule ambaye kwamba yeye ameteremsha Qur'ani bilhaq, kwa ukweli, wal mizana, na akateremsha mizani ambayo kwamba mizani kama hini wanazuoni wanatuambia makusudio yake uadilifu. Qur'ani imeteremka kwa haki na uadilifu. Hakuna kitu ndani ya Qur'ani ambacho kwamba hakikufanyiwa uadilifu ndani yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea namna gani Qur'ani yake kwamba ni haki, na yaelezea yote yanayoelezewa ndani ni haki, kadhalika na uadilifu ndani yake wapatikana. Tuone namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio alotuumba na anastahiki kufanya kwa sisi viumbe vyake namna atakavyo, lakini atuambia la, mimi mpangilio wangu ni kufanya uadilifu kwa kila ninalomfanyia. Kila ninalomfanyia hawezi mtu kusema mimi Mungu amenidhulumu. La, hujui kuna hikma gani na uadilifu gani ndani ya lile jambo ambalo kwamba wewe kwa mtazamo wako waweza kuona umedhulumiwa katika jambo kama lile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala makusudio ya kutuelezea aya kama hii ni kama wanazuoni watuambiavyo kwamba Qur'ani imekuja kwa miujiza na dalili tofauti tofauti ya kuonesha namna gani sidqu risalati mitume yake, kwamba mitume wake ni wa kweli. Kama katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wanazalna alayka alkitaba tibyana likulli shay, tumekuteremshia wewe Qur'ani, ndio Qur'ani inabainisha kila kitu. Qur'ani ndio inaoeleza kila kitu, kueleza maelezo ambayo kwamba ndani yake hakuna kufichika. Tawdhihan li asli alkhalq, Qur'ani ndio imeelezea, hakuna kitabu ambacho kimeelezea asli alkhalq, mwanadamu asli yake ni vipi. Utakuta, angalia, ukisoma vitabu vyote huwezi kupata mwanadamu namna alivyoumbwa, yale marahilu takwin wanaita zile stages ambazo kwamba binadamu mpaka akawa ni binadamu amezipitia, huwezi kukuta katika kitabu aina yoyote ila Qur'ani. Tawdhihan lilmaadi ba'da alhayati, hakuna kitabu kimeelezea huo hakika mwanadamu atakuwaje. Hii imeelezea mwanadamu kabla ya kuumbwa, mwanadamu alivyoumbwa Qur'ani, kadhalika mwanadamu baada ya kuondoka hapa ulimwenguni mpaka maisha yake baada ya kuondoka, Qur'ani imeelezea. Tawdhihan li asma'illah alhusna, kuelezea majina ya Mwenyezi Mungu na utendakazi wake katika haya majina na yana taathiri gani kwa mwanadamu. Tawdhihan li muhimmati rusul, Qur'ani imeelezea lengo na madhumuni ya kutumilizwa mitume, wamekuja kufanya kitu gani. Wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana, Mwenyezi Mungu kisha katika Qur'ani akatuelezea hao mitume tumewapa wao Qur'ani, kadhalika tukawapa na mizani, ili kwa ajili gani? Wapate kufanya uadilifu. Mizani siku zote ni kitu ambacho kwamba utaweza kupima hichi kiwe ni sawa na hichi, mpaka ukisema wewe umetoa shilingi 100, wataka sukari ya shilingi 100, hii ndiyo sukari ambayo kwamba nimekupimia, thamani yake yastahiki kuwa 100. Ndio makusudiwa. Sasa na Mwenyezi Mungu ameiteremsha Qur'ani Ili waweze wale mitume akawapa ile Qur'ani au vitabu kama ni Taurati, ni Injil, ni Zabur, na bilkhususi Qur'ani, kwa sababu ipate hii Qur'ani iwe ndio kipimo na ndio uongozi wa kuongozwa katika ndia itakiwao. Kisha wakapewa na mizani, mizani wapate kupima hili lastahiki kufananishwa na hili, hili lastahiki kuwa ni malipo yake ni hili. Kadhalika mizani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa mitume kwa sababu kuijalia Qur'ani na ndio mizani, sababu wapate kukipa kila kitu haki yake inayostahiki. Ata al-umma haqqaha, utaona Mungu mama amempa haki yake kama mama. Ata al-abba haqqaha, Mwenyezi Mungu amempa baba haki yake kama baba. Hakuchukua akamiksi akasema huyu ni mzazi na huyu ni mzazi wafanyieni sawa sawa. La, huyu ni mzazi, huyu ni mzazi na huyu ni mzazi. Lakini huyu mama akampa daraja zaidi kwa sababu kuona utukuzi wake, taabu yake katika kutengezwa huyu mtoto, katika kuzaliwa huyu mtoto, alioipata nyingi ni mama kushinda baba. Hii ni haki. Huyu baba amepewa haki yake na mama amepewa haki yake, lakini hawakupewa haki kwa usawa. Kaambiwa la, bora zaidi kwa yule mtoto ambaye anastahiki kumwangalia zaidi, mwanzo ni mama, pili ni mama, tatu ni mama, baada ya daraja tatu ndio baba. Kwa nini? Kwa sababu ya uadilifu. Wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bilqist. Lengo na madhumuni Mwenyezi Mungu kuteremsha Qur'ani na kuteremsha mizani, watu wapate kusimama kwa kufanya uadilifu, ndiyo malengo. Sharia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hukuki, ni haya majukumu na hizi wajibati, mambo ambayo kwamba yana lazima. Sababu gani? Nafsi zetu zipate kujua wewe wastahiki kufanya jambo gani na ufanye kwa namna gani ambayo kwamba yatakiwa. Usijifanyie kwa namna utakavyo wewe. Liyaquma nnasu bilqisti, watu kila mmoja apate kusimama kwa uadilifu. Ndugu wasikilizaji, watu katika dunia wamewekwa kwa muda maalumu. Duniani sisi tuko ni kwa muda maalumu, hakuna anayeishi milele, na hizi ni kwa dini zote watu wakubali, hakuna atakaye kuishi milele. Umri wa mwanadamu ni mfupi, na muhima wake, yani yale majukumu tuliopewa kuyafanya hapa ni jambo kubwa sana, na lengo na madhumuni ya sisi kuletwa ulimwenguni si kwa jambo jingine, kwa sababu tumjue yule aliyotuleta. Yoyote atakayekuja ulimwenguni akafanya jambo mambo aina yoyote, ikiwa hakuweza kufika kumwelewa yule aliyomleta ulimwenguni, bado hajaelewa malengo ya kuletwa hapa ulimwenguni. Sisi tumeletwa hapa, lengo na madhumuni ni kuweza kumjua yule aliyotuleta ni nani. Kwa hiyo itakuwa hujafanya uadilifu ikiwa wewe umeishi ndani ya ulimwengu mpaka ukaondoka na hukuweza kumjua alokuleta ni nani. Na simaanishi kusema alonileta ni Allah. Kumjua kwa maana ya kumjua kwamba umuabudu kwa namna itakiwavyo, uyafanye yale aliyoyataka wewe uyafanye kwa ajili yake yeye. Ya ila dunia liyatakaraba ilayhi. Mwanadamu ameletwa katika dunia, lengo na madhumuni ili apate awe karibu na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Hikmatu rabbuna jalla fi ulahu min wad'i shari'ati samha, lengo na madhumuni ya Mwenyezi Mungu kutuwekea hizi sharia ni kwa ajili ya kuweza kumpa kila mmoja haki yake, ili yule ambaye kwamba yeye atakuwa amemtambua Mola wake akayajua ni mambo gani yanatakiwa, ni mambo gani hayatakiwi, akayafanya yanayotakiwa, akayawacha yasotakiwa, Mwenyezi Mungu ili akimpa yatakayokumpa awe amempa kwa kufanya uadilifu, kwa kufanya usawa. Asiseme mbona mimi sikupawa, aambiwe mbona wewe hukufanya. Na yule aliopewa aseme hadha ma waadana arrahmanu wa sadaqa almursalun. Haya ndiyo yale aliyotuagiza Mwenyezi Mungu, aliotuambia atakayefanya jambo fulani atapata jambo fulani. Wa sadaqa almursalun, na wale mitume wamesema kweli kwamba afanyaye jambo fulani malipo yake yatakuwa ni kitu fulani, na asofanya jambo fulani adhabu yake itakuwa jambo fulani. Kusudi, lengo na madhumuni ya kuwekwa haya yote nini? Ili upatikane uadilifu. Hakuna atakayekufanya mema asilipwe mema, hakuna atakayekufanya baya asilipwe baya, kwa sababu wewe mwenyewe ndo wajilipia. Umeambiwa ukifanya hili thawabu zake ni mema, wajikretia mwenyewe. Ukifanya hili malipo yake ni madhambi, umejikretia wewe mwenyewe. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, man amila salihan falinafsi, anayefanya zuri amejifanyia yeye, hukumfanyia Mola. Zuri lolote ukilifanya madamu ni zuri, hukumfanyia mwenzako wala hukumfanyia Mola wako, umejifanyia mwenyewe. Pale unapomsaidia mtu umejisaidia mwenyewe, pale unapo muelimisha mtu umejielimisha mwenyewe. Waman asaa fa alaiha, na anayekosea amejikosea yeye kabla kuona wewe umemkosea mwenzako. Usidhanie wala usifikirie kuwa wewe wakati unapomfanyia mwenzako baya kwamba nimemwonesha na mimi nimemtukana, umejionesha wewe. Leo huelewi hilo, lakini kesho utaelewa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma baligha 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 ameweka hizi sharia kusudi kuangalia ni nani ambao kwamba atataka kumwelewa Mola kwa kupitia haya mambo ambayo kwamba Mola ametaka huyu mja ayafanye. Ikiwa ule mja amemjua Mola wake, na kumjua Mola ni kwa kupitia kuyajua yale mambo yake ambayo kwamba ameyataka kupitia mitume wake, kupitia Qur'ani, kupitia hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kupitia vitu tofauti tofauti ambavyo mbingu, ardhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba mbingu na ardhi zimewekwa la ayati li ulil albab. Umeona, tunataka tufikirie kumjua ukubwa wake, utukufu wake Mola, nini ataka kwetu sisi, na sisi kwa nini tusifanye kile akitakacho? Kwa nini atake kufanya hichi? La, yeye anajua kwa nini ametaka tufanye hichi. Haya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka ili kwa sababu aweze kufanya ule uadilifu ambao ndio sifa yake. Akikulipa hili akwambia nimekulipa ni kwa uadilifu wangu, kwa sababu wewe ulifanya jambo fulani, alofanya jambo fulani astahiki kulipwa kitu fulani. Huu ndio uadilifu. Wewe hukufanya jambo fulani, hustahiki kulipwa jambo fulani. Huu ndio uadilifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mizani. Hii mizani kusudi ili kila mmoja aweze kujipimia, na akatutanabahisha, na ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atwambia liyaquma nnasu bilqisti. Hapa labda kidogo niwape faida. Qisti katika lugha ya Kiarabu kuna kilma kasata na aksata. Katika lugha ya Kiarabu, kuwapa faida baadhi ya tulabi wakiwa wanafunzi, katika lugha ya Kiarabu kuna kilima kasata na aksata. Aksata rajulu, ukisema aksata rajulu kwa maana amefanya uadilifu, fahuwa muksitun. Muksit ni mwenye kufanya uadilifu. Kasata la aksata fahuwa muksitun. Aksata rajulu ay idha adala, akifanya uadilifu. Na kasata rajulu, ukinena kasata rajulu idha jara, anapofanya ujeuri, anapodhulumu, fahuwa qasitun. Kuna aksata muksitun, kasata qasitun. Kasata kwa maana amefanya ujeuri, amedhulumu, fahuwa qasitun. Aksata fahuwa muksitun. Aksata amefanya uadilifu, yeye utasema fahuwa muksitun, ni mwenye kufanya uadilifu. Na ndio ukaona kasata qasitun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema Wa amma alqasituna fakanu lijahannama hataba, wale wenye kudhulumu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka sisi tujipe sifa, tuwe ni wenye kusimama bilqisti, tufanye uadilifu. Mitume imekuja ikatwambia sisi ndio mitume, wakapewa na dalili, tulipowauliza wakaeleza miujiza yao. Lakini lengo na madhumuni hawa mitume wa kuletwa kwetu sisi ni kuweza kuonesha uadilifu wa Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Wao wamesimama kwa uadilifu, wao wakatuhimiza sisi kufanya uadilifu. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametewa Qur'ani, ambao Qur'ani ndani yake kuna maelezo ya kila kitu, maisha ya mwanadamu, hakika ya mwanadamu, mambo ambayo yanatakiwa mwanadamu yafanye, mambo ambayo hayatakiwi, ana umuhimu gani. Hii ndio Qur'ani iliyokuja. Kisha akatuwekea mizani. Lengo na madhumuni ya kuwekewa mizani, jamanini, ni kuweza kupima matendo yetu. Lengo na madhumuni ya kuwekewa mizani ni kuweza kupima matendo yetu, ni kuweza kupima imani yetu. Na ndio kaona wewe kuna hadithi tofauti tofauti, ili wewe uishi kwa uadilifu, usijidhulumu mwenyewe hapa duniani, uwe ni mwadilifu, waishi kwa uadilifu. Umewekewa hadithi ya kuelezea mwenye kufanya kitu kadhaa si muumini, ni kwamba mimi nikifanya hichi nitakuwa muumini. Wajipima mwenyewe kwenye mizani. Je, kweli mimi ni muumini? Sifa za muumini. Utaingia katika soko la Qur'ani uangalie waumini waelezewa na sifa gani. Ukiingia ukiona zile sifa zilizoelezewa, waumini wana sifa kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, utajipima wewe. Ukijipima ukiwa una uadilifu utasema alhamdulillah, mimi nimefika katika hii level itakiwao. Umejikuta kwamba sivyo ilivyoelezwa katika Qur'ani na wewe vile ulivyo. Ukiwa ni mwadilifu utasema mimi watu wanganiita ni muumini, lakini mimi sijastahiki kuitwa ni muumini. Kwa hiyo uadilifu unapokuwa kwako wewe kisawa sawa, utaweza kujihukumia wewe mwenyewe kwa namna itakiwavyo. Usiende mbali, kuwa karibu na mimi nikuelezee yaliyoko baada yake, kwa nini tukawekewa mizani. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
يلا